الحمد لله رب العالمين يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله وهو يحث على التقوى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي في الله، أما بعد kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuhusiana juu la kumwogopa Allah kwa kufuata maamrisho yake na kuyaepuka makatazo yake. Unwani ya khutba yetu leo itazunguka kwenye masaili yanayohusiana na at-tasamuh, umuhimu wake na ubora wake na yanayofungamana na masala ya kusamehe. Suala la kusamehe ni suala muhimu sana na ni jambo kubwa sana, kiasi kwamba Allah jalla fi'ala malipo yake kaliekea kitendawili. Hakuna anayejua malipo ya kusamehe isipokuwa Allah. Allah asema katika Qur'ani tukufu, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na akasuluhisha yale ambayo kwamba aliyokuwa baina yake yeye na mwenzake, yoyote ambayo kwamba atakuwa, basi ujira wake anayojua ni Allah jalla fi'ala, atakwenda kukuta kesho mbele ya Allah jalla fi'ala. Kwa hivyo, kwa kuwa ni ujira usioelezwa, kama vile saum ujira wake ulifichwa. Allah akisema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi qudsi, maneno ya Allah basema, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na malipo yake ninayajua ni mimi, mimi ndiye mwenye kumlipa atakayefunga. Mbali tukiangalia falsafa ya saumu kwamba ni amali ambayo kwamba imejificha. Swala tutaonana tukiswali, hija tutajua mtu ameenda hija, zaka tutamwona mtu akitoa zaka, shahada tutamsikia mtu akipiga, lakini amali ya saum ni siri baina ya mja na Mola wake. Basi vile vile amali ya saum ni siri baina ya mja na Mola wake, na amali hii ni ya at-tasamuh, kusamehe, ni siri baina ya mja na Mola wake.
Na ndio maana Allah akasema faman afa, atakayesamehe, wa aslaha, as-sulhu hutoka ndani, yani ndani yako pia ikawa imetengea, sio mmekusamehe tu, lakini kuna ghil ndani yangu, bwana tusameheane, sawa, mmekusamehe, lakini kumbe kuna kitu ndani yako. Faman afa wa aslaha, na akatengeneza akarekebisha yale matukivu yaliyokuwa ndani yake, fa ajruhu ala Allah. Tabia hii ni ya kusamehe, ni tabia mzuri sana na imesisitizwa sana ndani mwa Qur'ani. Nitawakumbusha kisa kizito sana kilichompitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mkewe Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Sitaizungumza kwa urefu hadithul ifk. Hadithul ifk ni mtungo uliotungwa na munafiqun kwa ajili ya kumkera na kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumpatia machafu mke wake, kumbandika machafu mkewe Aisha radhiallahu anha. Wakalidunga hili na likaingia, likapangwa, likapangika. Lilipotolewa hili twari, kuna watu walilipokea, wakawa nao walisambaza kuwa Aisha radhiallahu anha katembea na Safwan. Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo amwende kinyume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama vile tunavyofahamu sisi leo mwanamke, tuna lugha za kusema kwamba mwanamke hatoki nje mpaka uwe humkidhi haja zake au humkamilishi. Sasa ushamtia dosari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba alikuwa hamtimizia mke wake, na ndio maana akawa na hamu ya kutoka nje. Ushamtia illa. Jambo hili likamkera sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mke wake Aisha akawa yuadumu kwa kilio, yualia non-stop, jambo la kuzuliwa tena na huku akikejeliwa, mke wa Mtume, huoni haya wewe, watembea na jamaa zieleweki eleweki, yani zile lugha zetu zile. Ikawa limeshika la tangazwa. Mmoja aliyekuwa amekuwa mstari wa mbele naye akilitangaza jambo hili ilikuwa ni Mistah bin Uthatha. Huyo alikuwa ana ukaraba tena na Aisha radhiallahu anha. Isitoshe, baada kuwa ana ukaraba, alipohama kutoka Makka kwenda Madina, alikuwa ni fukara maskini, aliyekuwa akimwangalia, akimshughulikia, akimhudumia ni babake Aisha radhiallahu anha, Abu Bakar radhiallahu anhu, ndiye alikuwa akimwangalia matumizi yake. Sasa huyu baada ya kuwa wana ukaraba na Aisha radhiallahu anha, kisha akawa ana ihsani yatoka kwa babake Aisha radhiallahu anha, Abu Bakar as-Siddiq, lakini akawa bado ameingia kwenye kundi la kueneza uvumi hunu. Na ikiwa jambo limeingiliwa na family walishashia, obvious litakuwa lina ukweli kiasi gani? Onekana mpaka mtu wake wa karibu azungumza huyu bwana, kama vile tulivyokuwa tumepitiwa na kipindi hiki, paka watu wake pia hawamtaki. Nasikia mtu hakupigiwa kura mpaka na watu wake, huyo atakuwa sasa. Alhasil, watu wa familia yake pia wameingia, watoka ushahidi kwa hili jambo huyo umelifanya kweli. Ikawa hili jambo lina uzito mpaka ilipokuja Aya za kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Kipindi kirefu kilipita, Mtume ana dhiki, hana raha. Aisha radhiallahu anha amehamwa. Masahaba wajaribu kumbembeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kila muulizaye waonaje Aisha aweza kufanya jambo hili? Masahaba wamwambia hawezi, twamjua mkeo sisi, twajua mapenzi alionayo kwako. Waulizwa kina Muadh, asema ya Rasulullah, hatujui kwa mke wako isipokuwa ni jambo la kheri, haya si mambo ya kueleweka, lakini sasa lishaingia. Mpaka ziliposhuka aya za kumtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkewe, akatakaswa Aisha radhiyallahu anha. Alipotakasa kupitia aya za Qur'ani, kukawa hakuna tena shaka kwamba hili jambo la urongo. Sikuingia kwenye hadithul ifki kwa urefu, nimepita. Hii ni hutuba nzima tena mbili au tatu, nimekata juu juu tu kutaka kuonesha ushahidi wa umuhimu wa kusamehe. Ilipoteremka aya zilipoteremka aya za kumtakasa Aisha radhiallahu anha, ikawa halina shaka tena hili jambo kuwa la urongo, limezushwa. Na kukateremka hadi, wakatandikwa mboko za uzushi, haddul qadhf, wale ambao kwamba walisimama wakilieneza jambo hili wakapigwa hadi. Mmoja aliyepigwa hadi ni Mistah, kwa sababu yeye naye alikuwa mstari wa mbele akilieneza hili jambo. Ilipoteremka aya na kuonyesha urongo waliokuwa wakiueneza, na Mistah alikuwa ni mfadhiliwa na Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye kwamba ni babake Aisha. Abu Bakar radhiallahu anhu akala kiapo, sitamtendea tena wema huyu, wala sitamshughulikia, wala sitamfanyia lolote, mimi na yeye basi. Amesimama kumsingizia mwanangu urongo na fadhila zote ninazomfanyia, kumbe huna utu wewe, mimi sitakuangalia tena, sitashughulika na wewe tena. Ikateremka aya, sikilizeni uchungu wa jambo hili, na yateremka aya yamwambia Saidina Abubakar msamehe. Kisha sikiliza falsafa ya Allah aliyoitumia hapa, maneno gani aliyatumia? Allah alisema akiteremsha aya akisema, wala ya'tali ulul fadli minkum, wala wasiape, asiape mtu ambaye kwamba ana fadhla miongoni mwenu, wasaa, na ana ukunjufu, amekunduliwa, ana uwezo, asiape an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. Asiape kuwa atawakata, hatawaangalia. Hasa akikusudiwa huyo alikuwa ni muhajir Mistah, alikuwa ni miskin, alikuwa ni jamaa yake, akaambiwa asiape kutomtendea wema yule. Sikiliza mbele sasa, sikiliza. Waliyafu waliyasfahu, na msamehe na afute yale yaliyokuwa baina yao wao. Sasa sikiza falsafa ya Allah. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamupendi Allah na yeye awasamehe? Ala tuhibbuna, Allah alikuwa aweza kusema ala turiduna, hamtaki. Manake msamaha hutakwa, sio? Lakini Allah katika kalima ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi. Mtu aweza kusema sitaki, lakini pia hamupendi. Waweza kusema mimi sipendi Ofa ya Allah siipendi. Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamteremkia aya hii baada ya kuwa na machungu ya mtoto wake na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah kamwamrisha, waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Akaweka msisitizo Allah kwamba sio musamehe na muondoshe tu, lakini pia ili jambo la kusamehe ni muhimu, mkifanya hivyo Allah na yeye atawasamehe. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye sikitiko. Ndugu zangu Waislamu, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalul iman as-sabru wat-tasamuh ama was-samaha. Imani bora ni kusubiri na kusamehe. Afdalul iman as-sabru was-samaha. Imani bora ni kusubiri na kusamehe. Kwa hivyo ukipima imani yako, ukiwa una uwezo wa kusubiri, na hivi vitu viwili haiwezi kuja msamaha, huwezi kusamehe ikiwa huna subra. Msamaha unakuja baada ya kuwa utasubiri kwa yale uliofanyiwa. Na kitendo chochote ambacho kwamba ni kigumu lazima kifuatiwe na subra kwanza. Ndio maana ambayo afdalul iman as-sabru was-samaha. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akituambia, ismah, samehe, yusmah lakum, tasamehewa. Kama vile anfiq unfiq alayka, toa tatolewa juu yako. Hadithi ni nyingi, lakini ningependa nimalizie kwa kisa hiki kimoja ambao kwamba ni waqi'. Mara nyingine sisi hupendelea kuhukumiana pasina ya kujua kinachoendelea ni kitu gani. Kulitokea bwana mmoja akiitwa Abdut Tawwab na mwenzake akiitwa Karim. Abdut Tawwab alikuwa ni attar, ni muuzaji manukato, na huyo Karim alikuwa ni qamash, akiuza vitambaa. Hawa watu walikuwa na urafiki wa kupita maelezo, urafiki kiasi kwamba siri zangu ni siri zake, na siri zake ni siri zangu. Kwa lugha ya Kiarabu waitwa Khalil, bui. Walifikia kiwango cha kwa mabui wenyewe. Yaumun min al-ayyam, palitokea janga la moto. Janga lile likachoma biashara ya Abdut Tawwab. Mtu wa kwanza kumuita Abdut Tawwab alimuita jirani yake ambaye kwamba ni rafiki yake Karim. Kiita Karim, Karim, lango mfunga, afungui wala haikuitiki mtu. Watu wantoka wakasaidia kuzima moto, Karim hakutoka. Hata akiangaliwa hako kamwe. Jamaa wakatia kama ile hadithul ifki, wakatia huyu utakuwa yeye ndo alokutilia moto, ajifanya ni rafiki yako, kumbe ni adui yako, akuonea wivu huyu wako wale minal jinnati wan nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Sasa wakawa mtia moto le Abdut Tawwab, huyu yeye tu akuonea wivu, biashara yako enda uzuri, unajua vitambara vyake havitoki sana huyu, oh ni vile hivi ni vile hivi na vile, ule chuki zikamjaa. Kumbe yule miskin alipata taarifa babake kwa hospitali ni mgonjwa sana, akatoka usiku ule ule akakimbia kumwangalia nani? Mzazi wake. Kumbe hayuko kama nyumbani maskini. Alivyorudi akaja akaona nyumba ile biashara mwenzake iko chini, hamna kitu. Akamwendea rafiki yake, vipi bana?
Kumekuwaje bana, mbona naona biashara imekuwa nini, nyumba yako duka lako liko vile? Yule majibu aliyoyatoa shekhe, hakuweza kusimama yule Karim. Waniambia nini wewe, rafiki gani wewe? Kama vile kawaida yetu, watu wote wanatoka kuja kunisaidia kuzima moto, wewe kumbe mmekaa na wewe kikulacho kinguoni mwako, oh, sijui nini, hasidi hana sababu, yale maneno yetu yale. Uko hapa hapa, mimi naona mwema wangu, kumbe ni adui yangu, mafumbo chungu nzima. Yule akamchapa akamchapa, basi bwana samahani bwana, kaondoka na maudhiko yule, kenda kisikitika, hakumpa nafasi hata kujieleza shekh. Baada ya muda ukija ukifanya uchunguzi, kumbe ni gogo la umeme, moto untokamana na umeme. Wapi too late. Memtia chuki mwenzake kwa suu dhanni na visisina va, akaenda akamwomba msamaha. Yule akamuelezea, bwana, siku ile nilikuwa siko, kuna kadhaa kadhaa, ndugu yangu tusameheane, turudi urafiki wetu, sisi ni marafiki, nisamehe na Allah na atakutendea wema. Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis sama. Wakasameheana, wakarudi urafiki wao kama kawaida. Kwa nini nimezungumza maudhui ya tasamuh? Tumepitiwa na kipindi na tungali bado tumepitiwa na kipindi ikhtalafna fil afkar, tulikhtalifiana kwenye fikra warai, kila mmoja akawa amekhtalifiana na mwenzake kutokana na rai yake, maono yake mwenyewe aliona tofauti, opinion zikawa tofauti, ikawa kila mmoja ana mtu wake anampigia debe na mtu wake anamfanyia siasa, bal zikaingia suu tafahumi, migombano hasa, tukagombana kuanzia wao wakuu mpaka sisi wa chini, tukawa tumeingiliwa na migombano. Lakini la yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa mu'min kumgura mwenzake zaidi ya siku ngapi? Zaidi ya siku tatu. Kuna baadhi yetu wamechukiana baada ya kugombana na kumgombania mtu tu. Haya si katika mafundisho ya dini yetu. Dini yetu tufundisha, tumefanya siasa, tumependeleana, yule amempendelea yule, amempendelea yule, yule ameingia na yule ameingia, huna ulazima wa kuweka ugomvi wala huna nafasi ya kuendelea na ugomvi. La, tumepiga siasa imekwisha, congratulations, poa, sisi ndugu kama kawaida, tukae pamoja na urafiki wetu baki pale pale, tuondoshe chuki, tupendane kama kawaida, bal tueneze mapenzi baina yetu sisi kwa sababu ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndiyo ilotuunganisha zaidi sisi. Ukhuwatuddin, undugu wa dini ni bora kuliko undugu wa kisiasa. Sisi tumekuwa tukiutafuta undugu wa kisiasa kuliko undugu wa kidini. Yule anayekuunga kwenye siasa ndio unayemfanya ndugu, na mtu ambaye kwamba amekuteka kwenye siasa ukamtenga ukamfanya huyu si ndugu kamwe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kipindi kimetupitia hiki, na wale walioingia ambao kwamba wamepata nafasi hizi, ikiwa manake wale ndio wakipondana zaidi kwenye majukwaa, yule akimponda yule, yule akimtukana yule, yule akimkashifu yule, nendeni mkapigane makamama bwana. Kipindi kile ilikuwa kipindi cha kila mmoja akivutia kwake. Nilisema neno likakuudhi, naomba unisamehe ndugu yangu, wewe ndugu yangu Muislamu, tuendeleze. Ikiwa unahitaji msaada wote wa kiushauri, msaada wote wa kimada, basi niko pamoja na wewe na tutaendelea kwa pamoja, sina chuki na wewe. Pale ilikuwa ni yale wakati wa kila mmoja mfamaji utafuta mahali pa kushika, nikaona pa kushika mimi hapa kutoka na wewe ndo nitapata kura. Kwa hivyo kipindi kile kishapita, turudi uhusiano wetu na tusameheane. Waliyafu waliyasfahu huwa aqrabu littaqwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna suu tafahum yoyote tusameheaneni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.